Ndani ya mji wa Lindi, na inamtaja katika historia kwa sababu yeye ndio alikuwa mstahiki meya wa kwanza ndani ya mji huu wa Lindi, na hakuna namna sisi Wanalindi tukataka tufahamu sasa na tumsikie mwenyewe mzee Kampunda akizungumza kuhusiana na historia mbalimbali kuhusiana na Lindi, hasa ile safari yake yeye mwenyewe. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, mzee Kampunda, wewe ulikuwa mstahiki meya wa mji wa mwanzo wa Lindi. Tuambie safari ya huu stahiki meya ulianzia wapi?
Safari yangu ya ustahiki meya hii ilihusiana na cheo changu cha kisiasa nilichopata cha kwa ni mwenyekiti wa wilaya mwaka 77, mwenyekiti wa wilaya ya Chama cha Mapinduzi, muasisi mimi ndio muasisi mwaka nilipoasisi. Sasa ikaonekana kwa huko miaka ya nyuma zilikuwa zile town council, area house council zimevunjwa. Sasa mwaka 78 ikawa nataka zirudishwe. Sasa ndio kwamba wale wale mamea wale wale wenye viti wa wilaya wawe ndio wenye viti wa zile council ya makanso mamea, ndio umea niliyopata mimi. Lakini mpaka mwaka 78 ikaanza kurudishwa tena. Kwanza yake tukaambia sisi wenye viti wa siasa wote tuondoke, wenyewe watu wa council wachague.
Naam, kulikuwa na jimbo linaitwa Lindi Mwambao, unalikumbuka hili?
Ndio nakumbuka.
Hili lilikuwaje? Lilikuwa wapi? Lindi mjini penyewe au lilikuwa nje ya mji wa Lindi?
Aha. Wakati huo Lindi, wilaya ya Lindi ni kubwa,
Ndio.
maana ilikuwa mpaka Ruangwa. Sasa ikatakiwa Lindi itoe, wilaya hii ya Lindi itoe jimbo wabunge wawili.
Ndio. Jimbo wawili. Naam.
Sasa ndio akagawa kwa hii Lindi bara ndio hii Ruangwa, Ntama kwenda huko.
Ndio.
Lindi mwambao ndio tarafa zile za pwani kutoka kule jela Kijiweni mpaka Sudi mpaka za pwani.
Na sawa sawa. Harakati za uchaguzi baina ya Maalim Seif na Maalim Nabahani na Mngole ilikuwaje kuwaje?
Ngole gani?
Mngole alikuwa daktari pale ambaye ndo aliingia katika uchaguzi wa mwanzo kabisa katika kuwania ubunge
Martin Ngole yule Ngole Martin Ngole kama kitu
na Mangole na Martin Ngole. Na harakati zilikuwaje mwaka miaka ya 70?
Wale wote walikuwa chama kimoja,
Ndio.
lakini kama unavyojua katika chama kimoja kile sisi mwanao pia ikawa na nguvu zaidi kwa Nabahani, wanangote wale ni wakwao, lakini ikawa na nguvu zamani.
Ndio.
Sasa ikawa ni ingawa hivyo, lakini kwenda kule tukiwa na nguvu kwamba tumtie Nabahani, ndio hivyo tukawa sote ziwa wale pele tukantia Nabahani.
Bana.
Martin Ngole ikawa akapiga chini,
Akapigwa chini, akawa nje ya uwanja tena, Nabahani akashika kidedea pale.
akashika kibendera.
Sawa sawa. Mzee Kampunda, wengi wanakufahamu kwamba kwa kusikia tu mji wa Lindi wewe ni maarufu sana, kusikia maeneo ya Mikumbi kwa mzee Kampunda, kwa mzee Kampunda, lakini mzee Kampunda wenyewe hawamjui mzee Kampunda.
Hayu hawajui.
Sasa mzee Kampunda, wewe ni msomi, safari yako ya elimu ilitoka wapi?
Mimi safari yangu ya elimu primary school kwanza ni Mchinga, tokea mwaka na 46 mpaka na 49, miaka 4 primary school.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikaondoka pale nikapelekwa Mbesa Tunduru kwenda kuanza middle school mwaka na 50.
Ndio. Na. Na.
Kwa bahati mbaya mimi kwa sababu ni mzaliwa wa pwani na mzoefu wa pwani, baridi siwezi.
Na.
Ikanichukua rheumatism ya baridi kwa nikarudishwa sifai.
Na.
Kwa hiyo darasa la 5 sikulimaliza.
Na.
Kauguzwa hospitali ya Lindi.
Sokoine.
Sio Sokoine.
Sokoine.
Sokoine mnahitaji hapo zamani ilikuwa kama ambapo kuna kanisa sasa huko mwanzoni mashule.
Ndio hii hapa, ndio Roman Catholic hapa.
Hapo ndio pale pana kanisa pale. Hivi ndio pale ndio kama ndio hospitali yako Sokoine ilikuwa pale.
Kulikuwa Aga Khan, hospitali ya Aga Khan wakati ule. Ilikuwa pale, ndio.
Nikafikishwa pale mwaka na 50.
Na toka pale
Kutoka pale baada ya kuuguzwa nikahusiwa na madaktari kwamba usifanye tena mchezo mambo kirudi. Hii ni baridi tu utapona, lakini basi.
ndio.
Nishapona nikakaa hapa kwenye je, tunasemaje watu wa elimu? Headmaster kule Middle school
Na Mbesa.
Mbesa akasema huyo anaweza kuja kuendelea darasa la 6, ingawa hakupatikanika kumaliza na kwa mitihani yote ya mwisho, lakini akili yake inaruhusu kuweza kuingia na wenzio wa darasa la 6.
Ndio. Ndio. Sasa ukaendelea.
Nilipotakwa mimi shauri nikakataa, sitaki barua.
Na wakati ule ulikuwa na nani pale Mbesa?
Mzee Ali Ismail,
Nilikuwa na Mwalimu Sinan Dabahani,
Maalim Sinan Bahani, naam, Bashehe Mikidadi marhumu, naam, wote marhumu hao, naam.
Bashehe Mikidadi, wote marhumu na mimi mwenyewe Ali Ismail hapana.
Ali Ismaili hakuwepo.
Utampata nitakutana na Ali Ismail.
Bana, huyu ni mzee Kampunda, tumemtembelea hapa leo, tunapata durusu durusu za historia, na kikubwa ambalo tunalitazama sasa ni kuhusiana na harakati ambazo mzee Kampunda alizifanya kule mwanzoni, na ametuambia hapo harakati ambazo amezifanya, kama vile alikuwa muasisi wa Chama cha Mapinduzi pale Lindi, lakini vile vile alikuwa pia yeye ni mmoja wa mstahiki meya wa mwanzo kabisa ndani ya mji wa Lindi, na ametueleza hapa kwa uchache kabisa, lakini ametueleza safari yake ya elimu. Lakini mzee Kampunda ni msomi mzuri sana. Sasa tunaenda, mzee Kampunda anaonekana kwamba alisoma Muhimbili kule, ilikuwaje kuwaje sasa baada ya kumaliza pale Mbesa? Safari yako iliendelea wapi?
Baada ya kutoka Mbesa kushindwa kule nilikataa, ikaonekana sasa Wizara ya Elimu ikapelekeza huyu mtu sasa tunaanzisha middle school, Ziwani middle school.
Maziwani, Mingoyo
Kama unataka urudi tena ukaripiti.
na
Nikasema mimi nakubali kwenda kuripiti tena darasa la tano. Hapo ndipo nilipompata mjomba wako kwa Ali Ismail, kwa naye darasa la tano tena mimi.
Ali Ismail na
Ndio nikawa na mwanangu Ali Ismail mpaka Government Secondary School Songea mwaka na 53 mpaka na 56 tunamaliza, tunachaguliwa sote kwenda Muhimbili.
kusoma Muhimbili.
Yeye kwenda pharmacy, mimi kwenda dental.
Na mzee Kampunda, katika kusoma kwako unaonekana wewe ulikuwa unatoka nani mbele ubaoni, unaenda ubaoni, alafu sasa unaandika Kiarabu bismillahi rahmani rahim, walimu wako kaja juu kabisa, ilikuwaje kwaje hii?
Habari hiyo
Eh?
hapana, habari hiyo umetia chumvi sana.
Eh?
Siku hiyo yani, hiyo sikupotosheni, umetia chumvi.
Eh?
Sikuwa hiyo. Nilikuwa na matatizo yangu lakini sio hayo. Ila sikuthubutu kufanya hivyo.
Na baada ya pale mzee Kampunda kutoka Muhimbili ulikwenda wapi?
Baada ya kutoka Muhimbili
Mwaka 56 hiyo, 57.
mwaka 57.
Naam,
Baada ya kutoka Muhimbili mwaka 57, wenyewe wakuu wa Muhimbili wakanipeleka kwa tunamrudisha katika Wizara ya Elimu, wakajua tutampeleka secretariat kwa sababu ameshamaliza darasa la 10 na cheti chake cha shahada, territorial certificate.
na na
Kwa hiyo hawa ndio wanaotakiwa kufanya kazi za serikali mara kwa mara.
na
Nikapelekwa secretariat kwa chief secretary kule, wakaniposti naenda Wizara ya Elimu.
na ukaanza kazi rasmi
Nikaenda wizara makao makuu Wizara ya Elimu Dar es Salaam, ndio nikaanza kazi mwaka 57 ule
mwaka 57. 57 ulikaa Dar es Salaam ukafanya shughuli zako mpaka mwaka gani?
mpaka mwaka na 63
63. Ukahamia Lindi, ulihamia wapi?
nilihamia Lindi. Kwa mimi na Nabahani tulianzisha chama kimoja kule, umoja fulani wa wakulima.
Ndio Mchinga, mlianzia Mchinga kule.
Yeye alikuwa na Nabahani, unavyojua katika kazi zake alikuwa mwalimu mimi kule nikawa karani Wizara ya Elimu.
Mwalimu, ndio ndio.
Nikaa mkuja zangu mimi tukachagua tukakae tuanzishe kilimo.
Na
Na ndio siasa ndio inakwenda kwenda sasa
sasa ukachagua kilimo Mchinga,
Mchinga, tukaenda mahali kunaitwa Mpwaya Pwaya.
Mpwaya Pwaya, mkaja Lindi,
Alafu sasa panaitwa Kimbulungundwa huko.
Kilungulungundwa, ndio kuna gereza kubwa pale sasa hivi gereza, ndio.
Kutoka ndio sasa wameanza ndio.
Na
Halafu ilipokuja siasa kwamba kwanza tunataka tupate wabunge
na
na Lindi inagawanywa majimbo mawili, itakuwa pwani na bara hiyo.
na na mwambao na huku bara.
Sasa watu mkagombanie, mimi nikamshawishi sana Nabahani aingie aende.
Na na
Nabahani akasema mimi ninakwenda, lakini sasa kukosa wewe bila kupatikana viti hivi kwa vile wewe kashike upande wa pwani, mimi niende bara kule kwanza.
na
Nikakubali. Mimi nikashika upande wa pwani Nabahani akaenda upande wa bara.
na
Kwa bahati nzuri Nabahani akapata bara.
akapata
Bara akapata. Mimi pwani nikakosa.
na kula zikutosha.
Azikutoa.
Naam, mpenzi mtazamaji Ufahamu TV, durusu bora la historia. Hizi ni durusu durusu, na leo tulikuwa tuna durusu na mzee wetu Kampunda. Mzee Kampunda ni mstahiki meya wa mwanzo ndani ya mji wa Lindi, na hizi ni durusu durusu za historia. Unaweza kunitembelea kupitia YouTube ukaandika Ufahamu TV, lakini pia kupitia Facebook ukaandika Abdulrasuli Muhibu, lakini pia usikose kunitumia harafa ujumbe 714.